Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة، سبحانه وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر ويفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani za ziada zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye anqadhana min al-kufr, ametuokoa kutokamana na ukafiri, wa hadana ila siratillahi al-mustaqim, akatuongoza katika njia ambayo anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika leo ni siku tukufu, siku ambayo ni khairun, ni siku ambayo ni bora, siku ambayo imechomoza jua yake. Hakuna siku bora kuliko siku ya Ijumaa. Na sisi hapa insha Allah tupate faida ambayo inayopatikana katika siku kama hizi, faida kupitia dini yetu, kupitia mafunzo yetu, kupitia elimu ambayo ametufaradhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka nyote ni talabatul ilm, wenye kutafuta elimu, iwe ni ya dunia iwe ni ya akhira. Kwa Muislamu yote anapata thawabu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, tarjuna min Allahi ma la yarjun, mnatarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho wengine hawatarajii. Muislamu awe anasoma masomo gani ya shuleni, ya dini, yote yeye ana thawabu, kwa sababu anayosoma anasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachokifanya afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilmu faridha, elimu ni faradhi kwa kila mtu au kwa kila Muislamu. Talabu al-ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kwa Muislamu mwanaume, kwa Muislamu mwanamke, lazima elimu ni lazima juu yake. Kwa sababu gani? Utamwabudu Mwenyezi Mungu kama huna elimu? Huwezi. Kama huna elimu hawezi. Chochote unachotaka kufanya bila elimu huwezi kuifanya. Ndio maana elimu imekuwa bora zaidi. Hata katika nchi zilizoendelea bila elimu hawangeendelea. Anasema mshairi, bil ilmi wal mali yabni an-nasa mulkahum lam yubna mulkun ala al-jahli wal iqlal. Zile nchi, country haiwezi ikajengwa kwa ujinga na uchache wa mali. Lazima ipatikane mali na ipatikane elimu, ujuzi ya kuendeleza. Hata katika ibada vile vile lazima ipatikane elimu, ipatikane ujuzi. Utamwabudu Mwenyezi Mungu vipi kama humjui Mwenyezi Mungu kwanza? Ndio Mwenyezi masahaba anasema tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kusoma chochote. Kwanza tumemsoma Mwenyezi Mungu, alafu ndio tukafanya ibada. Kwa hivyo kitu cha kwanza almuhim, elimu. Elimu ni faradhi. Elimu Si mtu wa kawaida, si mtu mahsus bila elimu. Kwa hivyo elimu ni kitu bora. Elimu yatakikana mtu ang'ang'ane nayo, iwe ni ya dunia, iwe ni ya akhira, yote inasaidia, kwa sababu al-ilmu yahrusuk wa anta tahrusu al-mal. Mtu huwa anachunga mali. Tunajua nafikiri au matajiri wetu, katika matajiri ambao ni wa kidunia, kuna wengi hawapati usingizi kwa sababu anatafuta protection katika mali yake. Vipi mali yake itapata ulinzi? Vipi mali yake itahifadhika? Vipi mali yake isipotee? Kila mmoja anaenda mbio ili mali yake isipotee, achunge mali yake, ahifadhi mali yake. Ndio maana anakosa usingizi. Kuna watu matajiri hawawezi wakalala mpaka wadunge masindano au wameze madawa ndio wapate kulala. Lakini ambaye kwamba anatafuta elimu, ambaye kwamba ana elimu, ile elimu inamchunga. Mali unaichunga wewe, lakini elimu inakuchunga. Kwa hivyo elimu imekwenda kuwa bora kuliko hata mali. Elimu imekuwa bora kuliko mali, kwa sababu mali haikuchungi wewe, wewe ndio unaichunga mali, lakini elimu inakuchunga wewe. Ndio mpaka Imamu Shafi anasema elimu yangu, ilmi ma'i ainama wajjahtu yanfa'uni, anasema elimu yangu iko pamoja na mimi, sehemu yoyote nitakayoenda itanisaidia. Idha kuntu fi suqi, idha kuntu fi albayti kana alilmu fi albayt, wa idha kuntu fi suqi kana alilmu fi suq. Anasema elimu yangu iko na mimi, pamoja na mimi saa zote, nikiwa nyumbani, nikiwa sokoni, nikiwa barabarani, unatembea nayo elimu. Qalbu lahu wiya'un la batna sunduqi, anasema elimu yangu sio elimu ya kuhifadhiwa katika sanduku. Elimu inahifadhiwa katika vichwa na vifua. Elimu inahifadhiwa katika akili. Ndio maana popote unapoenda elimu unaipatiana kwa watu manufaa. Watu wanufaiki kutokamana na wewe kwa elimu yako, kwa pesa zako, kwa fikra zako, kwa akili yako. Uwe ni mwenye kunufaisha watu mwanadamu, sio watu wapate madhara kupitia kwako wewe. Katika hadithi anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wote, sawa ni Waislamu sawa si Waislamu, wasalimike kutokamana na shari zake mbili. Ikiwa wewe watu hawajasalimika na wewe kutokamana na shari zako mbili, basi wewe hujafika daraja ya ukamilifu katika imani. Wewe unaitwa Muislamu lakini hujafika daraja ya ukamilifu katika imani. Vitu viwili ni gani? Anasema ya kwanza, mkono wako na ulimi wako. Ulimi wako usitukane, ulimi wako usizungumze maneno bila kufikiria. Unachokizungumza uangalie hichi kina manufaa kwa watu, kinasaidia watu au kinaleta madhara kwa watu. Kwa hivyo elimu ni kitu bora. Mmoja katika mashekhe ambao wanaotegemewa, Sheikh al-Mu'tamad, vijana walikuja kwake wakamwambia, ufanye ziara kwetu, njoo ufanye ziara ukatutembelee nyumbani. Shekhe akafanya ziara kwa wale watoto waliokuja kumwalika kwao, kwa sababu baba yao alikuwa ni mgonjwa, yuko hali mahututi, yuko kitandani. Shekhe akaenda akatembea. Alipofika akakuta yule mzee alikuwa ni tajiri, tajiri wa kikweli kweli. Maisha yao ni maisha ya kijuu, luxury life. Walikuwa wakiishi maisha ya hali ya juu, na watoto wake walikuwa katika mustawa mzuri, mandhari yao, mavazi yao yalikuwa yanaonekana vizuri. Lakini mzee alipomuona mwanachuoni amefika kwake, mzee akabwaga kilio, akalia sana. Na ukimuona mtu mzima analia, ujue kuna kitu kizito kimemsibu. Akalia mzee, wakamnyamazisha. Baada ya kumnyamazisha, wakamwambia, Mzee akataka Sheikh abaki nyumbani kwake, lakini watoto wake watoke nje kidogo, anataka kuzungumza na mwanachuoni mwenye elimu, anataka kuzungumza naye.
Kaeni kwa laini nyinyi.
Akakaa, watoto wakatolewa nje. Walipotoka mzee akalia tena. Sheikh akamwambia usilie, kwa sababu gani? Anasema uko na elimu. Anamwambia wewe uko na mali, mali zote uko nazo, kwa nini? Mzee anasema silii kwa ajili ya mali, mimi nalia, niko na umri wa miaka 60 kuendelea, miaka 60 na zaidi, lakini anasema sijawahi fanya ibada hata siku moja, sijawahi kusujudu. Miaka 60, angalia mtu Muislamu hajawahi kuswali hata siku moja. Anasema wakati nilikuwa nikifanya kazi, nilikuwa busy na kazi zangu. Marafiki zangu wananiambia mali uko nayo, kwa nini wewe hutoi mali yako sadaka, ukaenda hija, ukaswali, ukarudi toba kwa Mwenyezi Mungu? Watu wananiambia, lakini anasema mimi nilikuwa nikiambia watu ngojeni siku itaretire mimi nitakuja kufanya nini? Baada ya kuretire nitakuja kurudisha toba kwa Mwenyezi Mungu. Mali yangu nitatoa sadaka, nitaenda kuhiji. Nani anayejua siku yake ya kufa? Hakuna anayejua. Nani anayejua kesho yake kutakuwa lini? Kutakuwa na nini? La yadri alfaqiru mata ya'ilu wala yadri alghaniyu mata ghinahu. Tajiri hajui atafilisika lini na maskini hajui atatajirika lini. Huu ni ugonjwa ambao umepata umma wa Kiislamu. Kesho cha kesho hujui. Mungu amekupangia miaka hiyo unaofikiria kwenda kutubia kwa Mwenyezi Mungu, hujui kama utafika. Na mzee imefika wakati ameritaya, amerudi nyumbani, ndo hana uwezo, afya yake imezorota, maisha yake yamekuwa magumu, hana uwezo wa kufanya ibada. Ndio tunaambiwa na mtume wetu, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla matano mengine hayajakukuta. Shababaka qabla haramik, ujana wako kabla hujakuwa mzee. Patiliza ujana. Nyinyi sasa ni vijana, wakati ambao kwamba una ujana wa kuweza kufanya kila kitu, basi itumie kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika watu aina saba watakaofunikwa na kivuli ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli, siku ya Kiyama. Rajulun nashaa fi ibadati llah, shabun nashaa fi ibadati llah, kijana barobaro ambaye amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa na kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli, siku ambayo jua Mwenyezi Mungu atateremsha juu ya vichwa vyetu kiasi ya maili moja iko juu ya kichwa chako. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, macho unaiona saa hii iko mbele yako, basi Mwenyezi Mungu anaihamisha macho, inakuwa inaangalia jua. Ardhi Mwenyezi Mungu anaiondoa, inakuwa ni ardhi ya chuma. Fikiria ardhi saa hii iko 92 million mile, jua mahala lilipo saa hii ukitembea kwa jua, ukitembea bila viatu utachomeka. Vipi hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atateremsha jua kiasi ya juu ya kichwa chako kiasi ya futi moja. Kiasi ya futi moja jua iko juu yako, na macho inaangaliana na jua, na ardhi Mwenyezi Mungu ameibadilisha ni ya chuma, na hujavaa nguo, hauna kivuli yoyote. Basi yule kijana ambaye anakulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atampatia kivuli. Shekhe akamwambia, wewe ni mzee, basi tulia, kama hujafanya ibada rudi kwa Mwenyezi Mungu saa hii wakati unao. Lakini ni mzee, hana uwezo, lakini anamwambia rudi kwa Mwenyezi Mungu, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Watoto wako hata ukifa watakuja kufanya kheri kupitia mali zako, watakuombea dua, watatoa sadaka mali yako, watajenga madarasa, watajenga misikiti kwa kupitia pesa zako. Alafu Mwenyezi Mungu zile thawabu atakujalia kuwa ni sadaka jaria. Mzee aliposikia hivyo akalia zaidi kuliko Mara ya kwanza washadda bukaa, akalia sana. Baada ya kulia sana, mzee alilia sana, akasema hawa si watoto, hawa wanaosema watakuja kunitolea sadaka, watakuja kuniombea Mungu, watakuja kujenga mali yangu, watapitia kujengea misikiti, hawawezi wakafanya. Sababu gani? Anaulizwa, anasema hawa watoto wangu siku moja nikiwa nimelala, niko kitandani sijalala, alafu nikawaambia watoke nje, nataka kupumzika, wakakataa kutoka, hawakumuelewa mzee wao. Anasema basi mzee akaakti kama analala, amelala, akaanza kukoroma. Baada ya kusikia hivyo, watoto wakajua mzee amelala, wakaanza kumsengenya mzee, wakaanza kupigania mali na mzee yuko hai. Mzee anawasikia wanachokiongea, wanapigania mali. Anasema nyumba fulani mtu asingilie ile nyumba ni yangu, mzee akifa. Gari fulani ile ni yangu, mpaka mwisho wakagombania nyumba ambayo ilikuwa katika mtaa wa kitajiri. Nyumba fulani hiyo itakuwa yangu. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa karibu na mzee wakati mzee ako mgonjwa, na ilhali mzee hajakufa. Haya yote yanasababishwa kutokuwa na elimu. Mzee angewapatia watoto wake elimu, akawasomesha dini, wakamjua cheo cha mzazi ni kitu gani. Wangesoma katika Qur'an, wangekuja kupata waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. Amehukumu, amepitisha Mwenyezi Mungu asiabudiwe mwingine isipokuwa Allah peke yake mmoja, aabudiwe peke yake. Alafu kinachofuatia wa bilwalidaini ihsana, kutendea wazazi wawili mambo mema. Baada tu ya kufanya ibada ya kuswali, ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja, kinachofuatia ni mzazi ambaye amekuzaa. Hawa wazazi wana cheo kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza baada ya kufanya ibada ameleta katika Qur'ani mzazi baada ya ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja. Vijana hawakujua cheo cha mzee, ndio inaelekea inakuja inatokea watoto wanapiga mzee mpaka mzee anakufa, au wanampatia dawa mzee anakufa, wanabaki na mali. Na mali kama ile inakosa baraka. Baada tu mzee kufa, mali zile zinapotea kwa njia ambayo msiotarajia. Mzee alikuwa hawajapatia watoto wake mafunzo ya kidini, hawajapewa mafunzo ya kidini. Wao walikuwa maendeleo yao ni ya kidunia peke yake, na mzee alijisahau wakati alikuwa ana uwezo wa kuwaelekeza watoto wake katika njia ya dini, basi akawaacha. Madhara yake inakuja watoto wanakaa wanataka, wanafikiria mzee atakufa lini ili turithi mali, ili tupate mali zake. Na hii yanatokea katika mujtama kwa sababu watu hawajapata mafunzo. Watu wakikosa mafunzo inaelekea watu kuharibikiwa maisha yao ya dunia na ya akhira. Kwa hivyo elimu ni kitu cha kwanza ambayo ni bora kwa mwanadamu. Mwanadamu akiwa na elimu basi amepata kila kitu. Akikosa elimu basi mwanadamu ni kama mnyama, hakuna tofauti na mnyama, kwa sababu hujui ibada, hujui namna ya kuabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu huna elimu. Elimu ndio utajua namna ya kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia bila kurefusha, Imamu Shafi'i, Abu Umar bin Khattab aliletewa mashitaka na mzee mmoja. Mzee alimshtakia Amir al-Mu'minin, kipindi hicho alikuwa ni rais wa Islam, president wa Waislamu, Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab. Wakati huo aliletewa mashtaka na mzee fulani, akamwambia inna rajula fulan atadri waladi fulan, je, unamjua mtoto wangu mtu fulani? Akamwambia namjua. Akamwambia basi huyo mtoto kanipiga, kapiga babake kofi. Baada ya kupiga babake kofi, akaenda akashtakiwa amepiga babake kofi. Akaambiwa nenda kamuite huyo kijana aje hapa mbele ya president wa Waislamu zama hizo. Alipokuja kijana akaulizwa, mbona umepiga mzee wako wewe? Akamwambia ni kweli nimempiga baba yangu, lakini baba yangu ana makosa zaidi ya mimi kumpiga yeye. Mimi nimempiga kwa kuwa nimempiga kosa ni moja.
Lakini babangu anakosa tatu amenifanyia mimi. Unataka kujua kitu gani alifanyiwa? Kijana anasema baba akamuuliza Amir al-Mu'minin kwanza, je, haki ya mtoto juu ya mzazi ni ngapi? Akamwambia mtoto kwa baba yake ana haki tatu. Haki ya kwanza akaambiwa, haki ya kwanza amtafutie mama mzuri. Mama mzuri, si mzuri wa kisura, eh? Mzuri wa tabia, mzuri wa dini. Sawa, eh? Atafutiwe mama mzuri. Lazima baba yako akutafutie mama mzuri ambaye atakulea vizuri, atakulea katika dini, atakulea katika malezi ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili akasema mtoto akizaliwa achaguliwe jina mzuri, sio anaitwa Diba. Eh? Sawa, eh? Kama kuna Diba pia hakuna shida. Mtoto unamchagulia jina mbaya, apewe jina mzuri mtoto. Pole kama kuna mtu anaitwa Diba hapa, eh? Sawa, eh? Jina mzuri, achaguliwe jina mzuri. Baada ya kupewa jina mzuri, alafu kitu cha tatu afanywe nini? Afundishwe dini. Afundishwe nini? Dini. Vitu vitatu hizi. Ya kwanza tumesema ya kwanza ni mama mzuri. Alafu ya pili apewe jina mzuri. Alafu ya tatu afundishwe dini na tabia. Sasa akamwambia kama haya mambo ndio wajibu kwa mzazi, basi babangu hakunifanyia hayo yote. Hakunifanyia yote. Hakunichagulia mama mzuri. Hakumchagulia vipi? Anasema yeye babake na mamake walipatana tu njiani wakachukuana bila kufanya nikah. Ndio mtoto akazaliwa. Sawa, eh? Mtoto akazaliwa bila kwa msingi ya kidini. Baada ya kuzaliwa baba yake amuita jina Mdudu. Mdudu huyo anaitwa Bombi, si ndio? Bombi, babake amuita Bombi, kama mfano Diba, kitu kama hicho. Sawa, eh? Kama Dibo, Diba, hivyo. Sawa, eh? Babake amemchagulia hiyo. Amemchagulia jina Bombi. Anasema baba yangu mimi hakunichagulia mama mzuri, alafu hakunichagulia nini? Jina mzuri, jina ya Kiislamu, Hassan, Hussein, Abdullah, Muhammad, majina kama hayo, majina mazuri ya Kiislamu. Akachaguliwa jina mbaya. Alafu ya mwisho hakumfundisha dini. Saidna Umar akamgeukia yule mzee akamwambia, kama hujamfanyia haya mambo matatu, umemfanyia kitu gani? Akamwambia, mimi nimemfundisha tu achunge ng'ombe, mbuzi, hata bila kusoma. Anachunga mbuzi na ng'ombe na vitu zingine, kwenda tu katika misitu tu. Basi akamwambia, huyu mtoto makosa ulifanya wewe, ina maana hajui wewe cheo chako, ndio maana akakupiga. Alifikiri wewe ni katika zile ng'ombe au mbuzi anachunga, basi wewe babako pia ni mbuzi, akakupiga. Sababu hajui cheo cha mzazi. Mzazi ako na cheo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mzazi akikulani mzazi, wewe huna mafanikio katika dunia. Sahaba mmoja anaitwa Alqama. Sahaba huyu alikuwa anajulikana ni mtu maarufu katika kufanya dini, katika kuswali, katika kufanya ibada. Basi ikafikia wakati sahaba huyu imemfikia kifo, ako katika sakaratul mauti, yuko karibu kufa, akashindwa kutamka shahada. Wanamlakinia shahada, wanamsomea shahada, kumbuka asema la ilaha illallah, na la ilaha illallah ndo mtu akitamka pale mwisho wa kufa anaingia janna. Man kana akhiru kalamihi dakhala aljanna, la ilaha illallah dakhala aljanna. Sasa yeye alishindwa kutamka la ilaha illallah, na leo katika sisi hatuoni ajabu mtu anapokufa bila la ilaha illallah. Masahaba walikuwa wanajua mtu akishindwa kutamka la ilaha illallah wanajua kuna kosa imefanyika hapo. Mpaka wakaenda kwa Rasulullah wakamwambia, ya Rasulullah, fulani sisi tunamsomea shahada lakini hakumbuki, ananyamaza, anatuangalia kitu gani?
Rasul akaitwa akaja, akalakiniwa shahada, hawezi. Mtume akauliza, je, kuna mzazi wake yoyote yuko hai, babake au mama yake? Akaambiwa yuko mama yake mzee, mzee kabisa, hajiwezi hata kutembea, ajuz. Basi akamwambia muiteni, muiteni huyo mama yake. Akaenda akaitwa mama. Alipokuja mama alikuwa ni mzee sana. Mtume akamwambia, kama ungekuwa hali yako ingekuwa ni hiyo, afadhali ni mimi ningekuja sehemu ulipo. Akamwambia, maadamu wewe ni mtume umeniita, mimi nimekuja. Haya, akamwambia huyu mwanao amefanya nini? Mbona anashindwa kutamka la ilaha illallah? Kuna mambo yoyote amekufanyia? Anasema ni kweli amenifanyia kitu fulani. Kitu gani? Anasema yeye mwanangu, yeye alikuwa akiniangalia sana, akinihudumia sana, akinipatia matumizi, pesa ya matumizi na kila kitu. Lakini wakati tu alipooa, basi alikata kila kitu. Kwa sababu gani? Kuna mwanamke ambaye hajachaguliwa hapo. Ukimwona mtu anakataa mama yako, naambia vijana, ukishaoa ukaona mwanamke anakataa mama yako au baba yako, basi wewe si mwanamke wa kuoa. Umekosea katika kuoa. Mwanamke ambaye hataki familia yako, huyo si mwanamke. Sasa yeye kwa kupitia yule mwanamke mpaka amempatia talaka mama yake na hawezi akamsaidia kwa lolote. Makosa aliyofanya, amemdharau mama yake, anamuweka mbele mwanamke wake. Ikafika mpaka anashindwa kutamka shahada. Akaambiwa Rasul akamwambia yule mama, msamehe mwanao, huyu anaenda kufa, msamehe ili na asamehewe na Mwenyezi Mungu. Akamwambia mama, siwezi nikamsamehe. Ile kosa amenifanyia siwezi nikamsamehe. Basi Mtume akaita maswahaba akasema, nendeni mkakusanye kuni. Anasema mama akauliza, kuni ni ya nini? Anasema tunataka kumchoma hapa duniani, kwa sababu atusipomchoma hapa ataenda kuchoma na Mwenyezi Mungu huko. Adhabu atapata akishindwa kutamka shahada, atapata adhabu ya Allah. Kwa hivyo sisi tunamchoma hapa hapa. Mama akamuingia ile huruma, ile huruma ya uzazi ikamuingia, anasema sikubali mumchome mwanangu nikiwa namuona, nimemsamehe kwanza sasa hivi. Kijana akatamka shahada baada ya kusamehewa na mama yake. Tumeona mama ako na cheo kubwa, eh? Mzazi ako na cheo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kukosa shahada kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba. Hao ndio watu ambao kwamba wako mbele zaidi, unafaa kuwaangalia baada ya kupata chochote kitu, ukawaangalia wazazi wako. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki katika maisha yako, hautapatana na mashida na madhila yoyote, kwa sababu umewaridhisha wazazi wawili. Ndio Mtume anasema sakhata ridhallahi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika kuwaridhisha wazazi wawili. Ukiridhisha wazazi wawili, basi umemridhisha Mwenyezi Mungu. Wa sakhata Allahi fi sukhtihima, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika kuwakasirisha wazazi wawili. Ukimkasirisha mzazi, ujue umemkasirisha Mwenyezi Mungu, na ukimfurahisha mzazi, ujue umemfurahisha Mwenyezi Mungu, hata kama si Muislamu baba yako au mama yako. Ukimfurahisha tu basi umemfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini si kumfurahisha katika maasi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumuasi Mwenyezi Mungu katika kumwelekea mwanadamu. Mama yako anakuambia nenda kaniletee farso mimi nikunywe, wewe unaleta, umemuasi Mwenyezi Mungu. Anakuambia leta, niletee ganja, mzee anakutuma bangi, letee, unamletea. Haiwezekani. Katika kumuasi Mwenyezi Mungu usimuheshimu mtu yoyote. Mwambie baba, mimi hapo siwezi, kwa hilo siwezi, lakini lingine niamrishe, mengine uyafanye, lakini katika kumkosea Mwenyezi Mungu usikaribie. Hao ndo wazazi ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anawatambua. Mwenyezi Mungu anawatambua. Ridhallahi fi Ridha alwalidain wa sakhat Allahi fi sukhtihima. I'lam, ujue radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Hayo ndio mafundisho ambayo dini yetu inatufundisha. Dini yetu ni dini ya huruma, dini ya heshima, dini ya adabu, na yeyote ambaye hana adabu basi dini yake iko kasoro. Man zadaka fi khuluq zadaka fi tadayyun, yule ambaye amekuzidi katika tabia, tabia nzuri, basi amekuzidi katika dini. Dini nzima ni tabia. Ukikosa tabia basi wewe huna dini. Mtume wetu Muhammad tabia yake ilikuwa ikisilimisha watu. Tabia tu ya mtume, watu wakisilimu kwa kupitia tabia yake, bila hata kukufanyia mawaidha, bila hata kukusomea mawaidha na Qur'ani, watu walikuwa wakisilimu kwa kumwangalia tabia zake. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anahama katika mji, katika town, anataka kwenda badia Shambole. Wakati anataka kwenda Shambole akamuona mtume. Mtume akamuona, akasema huyo mama, akaulizwa kwa nini unataka kuhama? Anasema masanamu yetu, walikuwa wanaabudu sanamu, Mungu yao ni sanamu. Sasa akasema Mungu amekasirika, Mungu wetu wa sanamu amekasirika. Sababu ni nini? Sababu kuna mtume mmoja, kijana mmoja anaitwa Muhammad, ya dini yake ya Mungu mmoja Allah, basi yeye anatukana miungu yetu ya sanamu. Sasa miungu ya sanamu imekasirika sasa hii inaweza ikatuangamiza sote na mimi nikaangamia hapo ndani. Kwa hivyo mimi nataka nijitenge, nijiweke kando, nikajifiche kando huko, ili Mungu asituadhibu. Mungu wa sanamu, Mungu sanamu anaweza kuadhibu? Hawezi, lakini ana imani yake imempelekea hivyo. Mtume alikuwa, mama alikuwa hajamuona Muhammad, lakini amesikia sifa zake tu, anatukana miungu yetu, anasema Mungu ni mmoja, hakuna Mungu mbili wala tatu, hakuna Mungu wa sanamu. Ametukana miungu yetu, kwa hivyo Mungu imekasirika, mimi nataka kutoka. Mtume Muhammad akamsaidia mzigo, alikuwa mzigo yake akambebea. Anasema akamsaidia huyo mama, alikuwa anatembea njiani akimtukana mtume tu, na hajui mtume ni huyu ambaye amembebea mzigo. Akafika mpaka mahali anafika, anaondoka. Mtume anamuaga, anataka kurudi, akamwambia kijanangu, nataka nikupatie zawadi. Sina zawadi nyingine ya kukupatia kipesa wala nini, lakini zawadi yenye nakupa, kaa mbali na huyo kijana Muhammad, kwa sababu akiambia watu maneno yake watu wanamkubali haraka. Anaweza kudanganya na wewe ukaingia katika kundi yake. Kwa hivyo kaa mbali na huyo Muhammad, ukimwona kaa mbali na yeye. Mtume akamwambia, je, huyo Muhammad unamjua? Akamwambia mimi simjui. Basi akamwambia, huyo Muhammad unayemtaja ndio mimi hapa nakusaidia. Mama akageuka. Ile tabia ya mtume ya kusaidia mtu ambaye anamtukana lakini yeye amemsaidia. Mama akageuka akalia, anasema wewe ni yule ambaye nakutukana njia yote mpaka tunafika hapa, halafu wewe unanisaidia na unaninyamazia. Kweli hiyo dini yako haiwezi ikakuwa dini mbaya. Dini yako haiwezi ikakuwa dini mbaya. Mimi na usilimu kuanzia sasa hii. Akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akasilimu mbele ya mtume kwa kupitia tabia zake. Kwa hivyo tabia ndiyo itakayomsilimisha mtu, sio dawa unampelekea mtu. Waweza mpelekea dawa na tabia yako ikawa mbaya. Saa hii sisi tabia zetu Waislamu ndio inasababisha watu kukimbia dini ya Uislamu. Tabia ilipoharibika ndio watu wanakimbia katika dini. Lakini maswahaba walikuwa tabia zao zinavuta watu katika dini. Wewe Muislamu leo unavuta bangi, wewe Mkristo anategemea nini hapo? Unamfunza nini? Unamfundisha nini? Maonyesho yako kwa yeye kuingia katika Uislamu, kumvutia katika Uislamu ni kitu gani? Kuna yoyote ya kumvutia yeye na wewe mko sawa. Tofauti tu kuna shahada unatembea nayo, lakini wewe naye hakuna tofauti. Muislamu wa kikweli anafaa kuonyesha Uislamu wake. Yeye ni Muislamu, ikifika wakati wa swala basi anaacha mchezo, anaingia katika swala. Ikifika wakati wa ibada anaacha mambo yake, anaingia katika ibada.
Awe Muislamu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kila wakati, si misimo, sio Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. Qur'ani kuifungua, Qur'ani mpaka ndani ya nyumba inashikwa na vumbi, kwa sababu Qur'ani haifunguliwi mwaka mpaka mwaka. Yuko shekhe fulani ameingia katika nyumba fulani akiwa mgeni, akakaribishwa. Baada ya kula chakula akaona wenyewe wametoka nje, kuna pesa ilikuwa katika juu ya meza. Shekhe akachukua, akaona kuna msafu, akachukua akaweka ndani, alafu akaenda zake. Baada ya watu kuja wakakosa pesa, wakasema kumbe shekhe ni mwizi, ametuibia shekhe, anajifanya shekhe kumbe ni mwizi. Shekhe akaondoka, akakaa mwaka mzima hawakumuona, wanamtafuta shekhe mwizi ametuibia. Baada ya mwaka wakamuona ule shekhe, wakamshika, wakamleta nyumbani. Mbona umetuibia wewe? Akasema nimewaibia nini? Tumekosa pesa juu ya meza na wewe ndio ulikuwa hapo. Akasema kwani nyinyi hamsomi Qur'an? Akasema hebu leteni ile Qur'ani yenye iko kwa nyumba yenu. Ikaletwa Qur'an, akaifungua fungua tena, ni baada ya mwaka ile pesa ilikuwa pale ndani. Anasema ina maana hii Qur'ani iko tu kwa nyumba mwaka mzima haisomi. Pesa iko ndani ya Qur'an. Mwaka mzima watu wanatafuta pesa iko wapi, kumbe iko ndani ya Qur'an. Anasema mimi najua Muislamu kila siku anafungua Qur'an anasoma. Kwa hivyo nikajua mkifungua Qur'an, mkisoma Qur'an mtaipata hapo ndani pesa zenu. Kwa hivyo ina maana nyinyi hamsomi Qur'an. Katika manyumba zetu pia iko hivyo hivyo. Qur'ani inakuwa na vumbi, watu hawaisomi, watu wanangoja Ramadhani mpaka Ramadhani. Isiwe ibada yetu ni ibada ya msimu, ibada ya wakati. Wakati fulani kisha ibada unarusha kando. Ikifika wakati unarudi katika ibada. Hakuna ibada ya msimu. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati an-nadama fil hali wal mali innaka sami'ud du'a برحمتك يا ارحم.